E bana, leo na washikaji zangu wanaitwa Wanyabi. Wanyabi bana wana experience moja bana. Kama hii experience hujaipitia basi hauko mjini. Hao Wanyabi bana wame experience kitu kimoja, tunazungumzia nyumba za kupanga. Sasa kama umewahi kufika mjini afu huja experience kitu kama hiki, basi mjini haujahangaika hangaika kidogo. Kazee inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Fresh.
Kapoza.
Na ndo yeye.
Sema umepoa.
Nimepoaje?
Wanasema Kapoza amepoa. Bora hata Oka kidogo amechangamka changamka.
Sasa hatuwezi kuchangamka wote. Unajua mkichangamka wote unajua ni mahusiano. Mimi na Oka ni mahusiano. Wote mkiwa sisi ni couple.
Mahusiano?
Ukiwa wote couple imechangamka mnaachana. Lazima mmoja awe mimi nimepoa kweli.
Hivi hem tuambie ukweli. Yaani kwa experience yako kama nilivyosema muda sio mrefu wakati tunapiga linki kwamba bana wewe na mshikaji wako mme experience sana nyumba za kupanga. Ilikuwa kwaje kwanza ile?
Hiyo choo kimejaa. Sasa unajuaga hiyo mambo baba. Yaani unafanya isije likatua hapa likaniangukia. Hiyo ndo kwa target. Kwa hiyo unajua na navyoongoza kwa sababu watumiaji wa choo ni wengi. Na nyumba za kupanga ndio nyumba pekee ambazo umeme ukikatika mwenye zamu wake mnaweza msimuone.
Mwenye zamu ananunua mshumaa.
Umeelewa?
Hivi vitu kweli vipo na mimi mwenyewe naviona.
Vyote. Kwa hiyo yani ni experience tosha na pia ni maisha ambayo tunaishi na asilimia kubwa watu wanaoishi mijini wanapanga. Kwa hiyo yani nilijua jua tu mimi mwenyewe pia ni mpangaji.
Okay. Kwa hiyo hili goma ndo lilileta mambo yote haya kwa sababu tumepitia pitia huko, au ilikuwa kwaje?
Unajua sisi tunaishi kwenye, yani kazi zetu zote tunazozifanya tunazitoa kwenye jamii, yani tunalenga sana jamii, yani vile vitu halisi. Na hichi ni kitu ambacho ni halisi, ni kitu ambacho mtu ambaye hajapitia labda kwao alikuwa na nyumba alafu akaachiwa urithi tu, lakini otherwise mzee, kupanga mjini watu wengi tumepanga, na hii ndo life ya watu ambao wamepanga hasa Uswahilini, unaelewa?
Uswahili sana sana.
Yani hasa Uswahilini.
Lakini watu
Hiyo tunasema hustlers, unajua mtu ambaye amua sasa nikajitegemee. Labda baba akupe hela kuanzia, lakini lazima bwana utafute chocho la kupanga.
Lakini kwa watu ambao pia labda wanakaa labda maeneo kama ya Tabata, maeneo kama ya Kimara, hizi vuguvugu na sia hazipo sana kivile.
Yaani kuna maeneo ni ya ustaarabu ndio, yani hapo yanafahamika, lakini ndani ya nyumba za kupanga ukishaona kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo nyumba kuna vyumba zaidi ya vitano.
Humo kuna mganga na shehe.
Yaani kuna vyumba zaidi ya vitano kaka, vyumba zaidi ya vitano. Hata hiyo ni Masaki.
Humo kuna nani?
Vyumba zaidi ya vitano.
Baba mwenye nyumba anakaa humo humo.
Unajua kuna nyumba, kuna vyumba. Kuna nyumba, kuna basi.
Vyumba.
Kaongezea mama mwenye nyumba anakaa humo.
Humo humo. Na nalala na viatu.
Bala.
Na mama na mke wake yuko humo humo.
Sasa hapo sikia kwanza Kapoza, ni kwamba wewe umepitia kwenye maisha ya kupanga kwenye nyumba au kwenye vyumba?
Kwenye vyumba.
Kwenye vyumba.
Kwenye vyumba. Tumekaa sana huko, tusidanganyane. Tumekaa sana kwenye vyumba, yani ile mkusanyiko wa vyumba zaidi ya 6 sehemu moja. Na mama ya nyumba yuko hapo hapo. Choo ni kimoja. Yaani wewe una timing umekaa hivi akitoka mtu uingie, yani chap chap ukichelewa mtu atakayeingia ni balaa. Choo chenyewe kuna muda kinajaa, unaona kwamba yani ukishatupa mzigo kile kinachorudi juu kisikukute ile unakwepa. Ndo maisha ya Uswahilini kwetu hayo. Mimi mwenyewe si niko huko huko Uswahilini tu sasa hivi na kwa Uswahilini lakini nyumba kubwa.
Unasikia jamaa anasema anakaa Uswahilini lakini nyumba kubwa.
Nyumba kubwa. Yaani ame upgrade kutoka kuwa baba watu wengi, akaona sasa da, bwana ngoja nikakae sehemu moja, lakini bado ni mpangaji.
Okay. Sawa, kwenye ngoma yetu ya nyumba za kupanga niliwahi kuona post ya Baddest amepost kwenye Instagram pale, akadai kwamba kitu ambacho pia alikuwa anatamani sana kihusike ni kuonekana kuwepo kwa pia kwenye ile ngoma, lakini pia kama mwamba mkamtosa fulani hivi. Nasikia sikia kuna ubadest kidogo, Baddest atakuwa ingie kidogo afu mkamtosa, mliona kama atawachinja sana au ilikuwaje?
Alafu najua Baddest ni mwana, yani ni mwana since day one. Tulitoa Instagram, tukatoa Bobo, akawa anataka tufanye naye remix, lakini tuna ngoma naye.
Okay.
Kwa hiyo yani hata usiogope. Yaani ngoma tu ilikuwa ni surprise kwake kwamba hey, huyu mwanangu mnaichi, lakini tena tuna ngoma naye. Man, stay tuned brother.
Okay. Nataka kusikia experience ya ngoma ya nyumba za kupanga na asilimia kubwa nimeona theme yake na uswahilini uswahilini sana. Wakati tunapiga lile chupa behind the scene kule kulikuwaje?
Unyama sana.
Hapa kuna kitu.
Unyama mwaisi.
Unyama sana. Ilikuwa kawaida tu, ilikuwa kawaida tu. Yaani Unajua sisi tushazoea kushoot clip zetu kila siku. Kwa hiyo kilichoenda kutokea kule ni kama marudio ya kazi yetu ambayo tunaifanya kila siku. Ni imeongezeka tu ni nyimbo, lakini hapakuwa na vitu vigumu sana. Hasa ni vitu vipya tu, lakini mule mule tu.
Nimeona kwenye upande wa mziki mmefit sana, tukiachana na comedy ambazo mnafanya mara nyingi. Kukulipa zaidi huko kwenye mziki, is mean kwamba tutahamia huku huku moja kwa moja au tutaendelea pia kukaza kwenye comedy?
Sisi kila sehemu tunapoenda tunafiti. Mimi hata nikiwa na mke wa mtu nitafiti sana. Sababu mimi hamna kitu ambacho sifiti. Kwa hiyo hatuwezi kuacha bwana, yani hatuwezi kuacha comedy. Hata muziki tunaofanya pia una mahadhi ya comedy. Inamaanisha kwamba sisi ni comedian ambao. Kwani hii ni entertainment, muziki ni entertainment, comedy ni entertainment, sanaa ni entertainment. Kwa hiyo sisi ni ma entertainer. Waburudishaji. Kwa njia yoyote lazima tuwaburudishe watu.
Sawa, lakini hapa hapa naangalia comedy ya New Generation ambayo imekuja sasa hivi. Mmekuwa kwa nominees kwenye tuzo gani zile?
Ni Digital Award.
Digital Awards. Nimeona kuna Jaymondi mle ndani, nimeona kuna Wanyabi Joti.
Joti.
Joti yupo pia? Okay.
Joti, Dulvani, Jolmaster. Yeah.
Okay. Na moja kati ya posti na I think nimeiona kwenye posti yako umesema kwamba huu mchongo tunamwomba brother Joti asiuingilie kabisa. Ulikuwa unamaanisha nini?
Hapana, mimi sijaposti hivyo.
Ni posti yako au ni ya nani?
Mimi ndo nilipost.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Hivi unajua ni sawa sawa sasa hivi Alikiba sijui ni yake vipi. Ako kwenye tuzo za msanii chipukizi. Alafu huko akaekwa na kina Mario, akaekwa na kina sijui Dayo, akaekwa na kina nani. Yani yule bro kuna sehemu anatakiwa awekwe kwenye, ana tunzo zake. Huku kwa mimi nilivyoona ni kama wamemwandarate sana kumweka na watoto hawa, na sisi watoto ni wadogo zake. Sasa tunashindana naye nini?
Okay.
Yaani ilikuwa I deserve kukaa pale. Ni sisi ingekuwa kama ni vijana hawa, ni hawa vijana. Sasa wewe unashindana nini na Joti?
Labda kwa simu yao walivyoona, waliona like digital. Unajua digital is a digital and Joti yupo kwenye digital na anafanya hiyo digital. Kwa hiyo maana waka hiyo
Na watu wa kuwashindanisha naye.
Yaani maana yake kwa maana ile ingebidi asiweke na sisi kwa lengo la hao, unaona wadogo walobaki hawa basically ambao kila siku tunawaona, ndio labda ilikuwa ni kwa mantiki hiyo, lakini otherwise inaweza pia ikawa ni yake.
Okay. Sawa. Nimeona pia vijana wengi sasa hivi wanakuja sana kwenye comedy, hasa umri mdogo. Tumeona Dogo Sele anafanya vizuri pia kwa upande wake, lakini pia tumeona kile kitoto cha kike kinaitwa nani kile?
Sure.
Kinaitwa Zuchu, Baby Zuchu.
Zuchu, Baby Zuchu, kuna mmoja hivi yuko na Vero anaitwa nani kile kadogo anavaga ushungi hivi naye. Yes, tuna vitu kama vile which is
Lakini pia tuna mtoto wa Nkozumu, Maizumu, yeah.
Maizumu. Huyo ni wa kwanza kabisa.
Okay. Sawa, mmoja kati ya watu ambao pia nyinyi mpo kwenye comedy na mnaiangalia vizuri kwenye hii theme ya watoto ambao wanajaribu kuja sasa hivi, hasa watoto wenye umri mdogo, comment yako ikoje?
Ni kitu kizuri sana kwa sababu ndio tunaikuza generation mpya. Unajua tokea chini, najua nimeona, nimefurahi sana kumuona Dogo Sele ana perform kwenye jukwaa, huyo Baby Zuchu ni vizuri, unamtengenezea kujiamini, anakuja kuwa mkubwa, anakuwa mzuri zaidi ya hapa kuliko kuanzia hapa ukubwani tu.
Okay.
Kwa hiyo yani kwangu mimi naipa 100% fresh, lakini sasa wasisahau kumzingatia na masomo pia.
Okay. Yeah, that's hii ndio point kubwa kabisa ambayo Carpoza.
Unajua zamani ilikuwa mtu akifanya sanaa anaonekana kama muuni, eh? Unajua hata wazazi, mimi ni mmoja wapo ambao familia yangu haikuwahi kunisupport mimi kufanya hichi kitu. Nilikuwa naonekana naenda kupotea, unajua. Kwa mimi ninachofurahi sasa hivi wazazi wamekuja kugundua mapema, yani wamewahi kwamba wanajua sasa hivi kwamba mtoto wangu yani akiwa na kitu chake ambacho anakifanya au amegundua kwamba sanaa ni mtaji, ni hela, ni biashara. Kwa wanawahi sana, yani hiyo ni safi sana. Unajua hata kwa wenzetu wanawaigi sana, wanaangalia mtoto wake anaweza kufanya nini ukiacha shule. Ehe, anaweza kucheza mpira, basi ni mapema tu kwenye academy huko. Mtoto anakuwa anakuwa na kitu chake mpaka anakuwa mkubwa anaweza kufanya kile kitu bila uoga. Watoto wanafanya sana vitu vizuri wakiwa wanapata support kutoka kwa wazazi. Unajua akikatazwa kufanya, hawezi kufanya vizuri sababu anaogopa mama atanichapa. Lakini akijua mama mimi kaniruhusu kufanya hichi kitu na anataka nifanye, atakiperform sana sana sana. Na atataka kuwafurahisha wazazi wake. Kwa hiyo hichi ambacho wamekifanya wazazi walioachia watoto That's good. Na wengine waachie tu, waachie.
Moja kati ya kitu ambacho nakiangalia sana kwenye mitandao ya kijamii ni mtandao wa TikTok. Moja kati ya mitandao pia sasa hivi inafuatiliwa sana na kuoneni nyie Wanyabi mmebezi sana kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok. Niliwahi kuona moja kati ya interview ya jamaa mmoja ambaye anafanya vizuri sasa hivi kucheza nyimbo za wasanii wa nje, akadai kwamba imemlipa kwa asilimia kubwa. Tumeona pia imempelekea mpaka jamaa amejenga mjengo wa maana tu. Namzungumzia yule jamaa ambaye pia anacheza kama Masai yule.
Masai.
Nyie kwani umewalipa vipi TikTok?
Umetulipa, lakini nafikiri tu tufanye kazi ndio ambacho inakuja kutokea. Kwanza nisiwe mnafiki, TikTok Tanzania bado haijafika kwa nchi zetu za Afrika zikaruhusu watu kupokea pesa, lakini natulipa kutokana tuna hizo ndani yake, unapata sponsorship hapa na hapa, unafanya kazi. Hivyo ndivyo ambavyo TikTok inakulipa kwa hizi sasa hivi. Sasa kama bei sijajua, lakini
Amedai kwamba Wahindi wanamlipa sana pesa nyingi.
kwa sababu TikTok wenyewe wa Wahindi ndo walizindua sana. Yani for the first time TikTok Wahindi. Na yule jamaa video zake zimekuwa heated sana India. Anything can happen, lakini kwa hilo mimi nisiwe muongo. Labda kwa endorsement ndo naweza nikasema inalipa.
Okay. Labda mmewahi kushare na mshikaji mnamuuliza labda bana, hii michongo inaendaje? Umepata deals kutoka nchi gani na nchi gani?
Sio muongo, nimesikia leo kwako kwamba Mwamba amepata hela mpaka kujenga kupitia TikTok, which is good, lakini nimesikia leo kwako. Na ujamaa mpaka kajenga kupitia TikTok, kuna ni Wahindi tu.
Wahindi wanamlipa sana.
Unajua hii mitandao ni biashara, inategemeana wewe unataka kuifanya vipi biashara yako. Sasa kama yeye TikTok imemlipa mpaka amejenga, ni yeye alivyoweka biashara yake. Safi, safi.
Bana, tumekuwa na time nzuri kupiga story na Wanyabi. I think Wanyabi wana goma lao linaitwa nyumba za kupanga.
Nyumba za kupanga. Ale nyumba za kupanga. Nyumba za kupanga. Bana cheki hapo Maboom Play huko, Audio Mark wapi, Wanyabi wapi wapi, wewe tembelea tu enjoy nyumba za kupanga.
Mayotobo
And album coming soon.
Album inakuja pia.
Soon.
Bana, asante sana. Behind the camera inaitwa Kevin Charles. Next time naitwa Roger Mastory.
kachoka hadi kusimama.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.